Naitwa Mtume Peter Nyaga. Huyu ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wa Peter Nyaga ni Mungu wa urejesho. Haya ni masaa yako ya kurejeshewa kila kitu kilioibiwa na yule mwovu shetani. Karibu urejeshewe kwa jina la Yesu.
Huyu ndiye Mungu wa miujiza.
Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Urejesho TV. Urejesho TV tunafikia mataifa. Karibu katika kipindi maalum ambacho kinachokuwezesha kukutana na Mungu papo hapo. Kipindi hiki kinaletwa kwako chini ya mtume wa urejesho, nabii wa kimataifa Dr. Peter Nyaga. Kipindi hiki kinaitwa Saa ya Urejesho, nami ripota wako ni Akashi Mtenda. Kipindi hiki cha Saa ya Urejesho ni kipindi maalum ambacho kinachokuwezesha kukutana na Mungu papo hapo juu ya matendo makuu ambayo yanayoendelea kutendeka chini ya nabii wa kimataifa, mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga. Nabii Dr. Nyaga amekuwa ni msaada na mkombozi mkubwa kupitia jina la Yesu Kristo, ambapo anatenda mambo makuu huku akiendelea kuponya na kukomboa watu wengi. Hawa ni baadhi ya watu ambao waliokuja ndani ya huduma ya maombi na maombezi RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe kule Dar es Salaam, ambapo waliweza kupokea uponyaji na miujiza iliyotendeka baada ya kukutana na mtume na nabii wa urejesho na kufanyiwa maombi. Waliweza kufunguliwa baada ya kunywa maji ya upako na kupokea uponyaji wa papo hapo.
Naitwa Irene Elbariki.
Ulikuwa unaumwa wapi?
Naumwa mguu na mkono unapooza, nikilala unakufa ganzi.
Mguu na mkono unapooza, ukilala unaganda kabisa. Baada ya kunywa maji ya upako nini kimetokea?
Namshukuru Mungu, baada ya kunywa haya maji kwanza nimeona kuna kitu kinatembea kwenye mwili kinapooza. Kwa hiyo naona mguu umeachia na mkono.
Mguu umeachia na mkono umeachia.
Ndiyo.
Makofi kwa Yesu Kristo. Umeumwa kwa muda gani?
Toka 2011.
2011 ukiumwa.
Ndiyo.
Na Yesu amekuponya papo kwa papo.
Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya. Miaka 16 apigiwe makofi mazuri, amepona huyu. Yesu amekuponya na ugonjwa huyo usirudie kwako milele. Sema amen.
Hawa ndio baadhi ya watu ambao waliofika ndani ya huduma ya maombi na maombezi, kati ya wale watu wengi ambao waliokunywa maji ya upako na kufunguliwa papo hapo.
Unaitwa nani?
Happy John
Epi John, ni kitu gani Yesu amekufanyia?
amenitendea miujiza mikubwa sana, kwa sababu nilikuwa naona kama vitu vinacheza tumboni kwa muda wa miezi 3.
Nini kimetokea?
Sioni saizi ni chochote, yani kwa sababu nilipokuwa najua kanisani kwa vitu vinanicheza pale, ni kama mjamzito, vitu vinacheza tumboni.
Saizi hamuna.
Sioni chochote.
Papo kwa papo.
Papo kwa papo vimetoka.
Vimetoka. Unaambiaje wale watu wanatembelewa na majini?
Nawaambia waje RGC Watapona.
Watapona. Papo kwa papo.
Papo kwa papo.
Mpatie Yesu makofi mazuri.
Na mtazamaji wa Urejesho TV popote pale ambapo unapoendelea kuyapata matangazo haya, hao ni baadhi ya watu ambao waliokunywa maji pale kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe chini ya mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga. Waliweza kufunguliwa na sasa wako huru katika vifungo walivyofungwa vya magonjwa ambavyo walivyokuwa wanateseka navyo. Sasa mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga unaweza ukampata kupitia nambari ya simu ambazo unazoendelea kuziona katika runinga yako. Hizo ndizo namba ambazo unaweza kuongea naye moja kwa moja mtume wa urejesho na kupokea maombi na maombezi ya papo hapo ukiwa nyumbani kwako. Kwa sasa Urejesho TV inapatikana hapo ulipo, kwani Urejesho TV ndiyo TV pekee ambayo itakayokuwezesha wewe mwana East Africa Community na duniani kote kwa ujumla kuweza kupokea maombi na vipindi mbalimbali ambavyo utakavyokuwa unawasiliana naye mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga kupitia kipindi hiki cha Saa ya Urejesho ndani ya TV yako ya Urejesho TV.
Renalda Morris Mre, nilikuwa ninasumbuliwa na vidonda vya tumbo muda wa miaka 5. Baada ya kunywa huwa nilikuwa siwezi kukaa muda bila kula chakula.
Huwezi kukaa muda bila kukula chakula.
Ningekuwa saizi kama sijafika, kabla sijafika hapa, muda kama huu ningekuwa tayari nishaanza kusikia vichomi.
Ukusikia vichomi ili ukule chakula.
Sina kichomi, sina kabisa.
Kichomi hamna.
Hamna.
Maumivu hamna.
Hamna.
Kila kitu hamna.
Hamna.
Wote tuseme papo kwa papo. Vidonda vya tumbo miaka 5 vimeondolewa kwa kunywa maji ya upako, amepona papo kwa papo. Mungu akubariki.
Unaendelea kufuatilia kipindi maalum ambacho kinachokuwezesha kufahamu mengi ambayo yanayoendelea kutendeka chini ya nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga katika ngome ya urejesho pale Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, Tanzania. Hata nawe pia unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufunguliwa na kuponywa papo hapo ukiwa unaendelea kutazama kituo chako bora cha habari, michezo, burudani, Urejesho TV. Na hawa ndio ambao waliokuwa wanateseka na ndoto mbaya. Baada ya kufika kwa mtume wa urejesho Dr. Nyaga aliweza kuwakomboa kutoka katika vifungo vya ndoto mbaya.
Ongea. Unataka kuona? Mnataka nyota yake? Toka nje. Toka nje. Nimekufungua na utaolewa. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Amina.
Toka nje. Mnafanya nini hapa? Mnafanya nini? Piga kelele na uache. Makofi kwa Yesu. Piga makofi, majini yanapigwa kabisa. Pepo wa kiume, toka nje. Toka nje. Toka nje. Nimekuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Piga kabisa. Toka nje. Nimekutoa nje. Mpatie Yesu makofi mazuri hapo. Mpe Yesu makofi mazuri hapo.
Hii ni saa ya urejesho, mtazamaji popote pale ulipo, ambapo unapendelea kuyapata matangazo haya ya moja kwa moja kupitia kipindi maalum kabisa cha saa ya urejesho. Kumbuka, mtume wa urejesho sasa unaweza kuwasiliana naye na kumpata papo hapo katika namba ambazo unazoendelea kuzitazama na kuziona katika runinga yako. Hiyo ndio nambari ya simu ambayo utakayeweza kuwasiliana naye mtume wa urejesho Dr. Nyaga kutoka Tanzania. Sasa anapatikana hapa Urejesho TV kupitia mataifa yote East Africa Community pamoja na duniani kote kwa ujumla.
Ayayayayayaya. Nasema unapoteza anwani ya umaskini. Ninaona watu ambao Mungu anawainua, wafanyabiashara wanaenda kuinuliwa, wanandoa wanaenda kuinuliwa, watoto wa shule wanaenda kuinuliwa. Pokea upako, pokea upako. Nasikia, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako. Sema yes.
Baada ya mtume wa urejesho Dr. Nyaga kufanya ziara zake katika mataifa mbalimbali, aliweza kufungua watu mbalimbali kutoka katika vifungo vya majini, mapepo, mikosi, nuksi, balaa na kuondolewa katika vifungo vya mapepo, majini na majinamizi ambao waliokuwa wanaendelea kuwaandama katika maisha yao. Hawa ni baadhi kati ya watu ambao waliofika katika ngome ya maombi na maombezi ya mtume wa urejesho Dr. Nyaga na kupokea ukombozi kutoka katika vifungo vya mapepo ambavyo walivyofungwa navyo.
Mikataba yote ya wachawi imeraruliwa.
Nataka tumue huyu anatutesa.
Nataka mumuue.
Tunataka tumue.
Unafanya nini?
Tunakamata, tunamnyanyasa kwa mwanaume, anamwona kama kinyago, hana kazi kwa mume wake. Tumempa mke mwingine, anapigwa kama korokoto.
Unapigwa?
Anapigwa kama kokoto.
Anapigwa kama kokoto.
Mume wake anapiga mateke kila wakati anatukana. Kula kunya kazi yake, ana kazi gani? Mwanamke gani huyo? Tumefanya kazi sisi hapa.
Na mtazamaji wa Urejesho TV, unaendelea kutazama kipindi maalum cha Saa ya Urejesho ambacho unaweza kuonana na mtume na nabii wa Urejesho Dr. Peter Nyaga kupitia kituo chako bora cha habari, michezo na burudani, Urejesho TV. Sasa wasiliana naye mtume wa Urejesho kupitia nambari ya simu ambayo unayoweza kuitazama hapo katika runinga yake. Mpigie simu, naye yuko tayari kukuombea na kukufungua papo hapo ulipo. Naye Mtume Nyaga atatuma malaika wake wa uponyaji na kukuponya papo hapo pindi tu utakapowasiliana naye Mtume wa Urejesho Dr. Peter Nyaga. Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga aliendelea kufanya ziara zake katika mataifa mbalimbali. Aliweza kutoa unabii na kukomboa watu waliofungwa, huku wengine wakiwa wamechukuliwa nyota zao baada ya kupata mali nyingi na ghafla zikapotea bila pasipo wao kujua tatizo ni nini. Walipofika kwa Mtume Nyaga waliweza kukombolewa na kupewa unabii wao, na ndipo walipoambiwa kile ambacho kilichotokea, chanzo cha matatizo ya kupotea mali papo hapo. Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga aliweza kuwatabiria na kuambia kile ambacho kilichopo juu ya maisha yao. Sikia watu hawa ambao walioweza kufika katika ngome ya uponyaji ya Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga katika mikutano yake aliyoifanya katika mataifa mbalimbali. Sasa na hao walipofika walipokea unabii wao wa papo hapo.
Juma, ninaona unajitahidi sana kufanya kazi lakini mafanikio yako ni madogo. Kweli uongo?
Kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Alafu Juma, nikiangalia mikono yako rabashikiti, niseme nisiseme hapa? Inua mikono, sema tabiri nabii. Nikiangalia mikono yako naona una utaalamu wa kutengeneza viti, sofa. Kweli uongo?
Kweli.
Unafanya kazi gani?
Fundi sofa.
Fundi sofa. Sema ye! Mungu ukitoka ndani ya nyumba hii atakukutanisha na wateja haujawahi waona tena, na utakuwa tajiri mkubwa. Pokea in Jesus name. Sema amen. Sema amen. Wenye kushangilia wapokee miujiza.
Hao ni baadhi ya watu wengi kati ya wale maelfu ambao waliohudhuria katika ngome ya uponyaji wa Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga na kuweza kupokea unabii wao, na sasa wako huru katika maisha yao. Wasiliana naye kupitia Mtume wa Urejesho Dr. Peter Nyaga kupitia nambari ya simu ambayo unayoweza kuitazama katika runinga yako. Hiyo ndiyo nambari ya kuweza kuwasiliana naye Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga ambaye sasa anaendelea kupatikana hapa kupitia Urejesho TV ambayo inapatikana Afrika yote kwa ujumla pamoja na duniani kote kwa ujumla.
Shetani amekuonea miaka mingi, lakini Yesu ameingilia kati. Nasema shetani na wachawi watapigwa kipigo cha umbwa leo. Haleluya, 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 haleluya. Ni wakati wa mwanamke, uzao wa mwanamke, pokea ukombozi. Wanawake hoye, nasema uzao wa mwanamke unapokea neema, uzao wa mwanamke unapokea ukombozi. Wanawake wote simama juu, sema yeah!
Bado Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga aliweza kufanya ziara zake katika mikoa pamoja na mataifa mengine mengi. Aliweza kufungua watu walioparalaizi na kupata uponyaji wa papo hapo. Watu hawa ambao waliweza kupata ajali ambazo zilizowasababishia wao kukosa hata amani ya kutembea, na baada ya kumsikia Mtume wa Urejesho akifanya mikutano yake, waliweza kumfuata na kupokea uponyaji ambao waliopata papo hapo baada ya muda mwingi kuteseka na magonjwa ya ajali ambayo walioipata kwa muda mrefu. Watu hao waliofika kwa Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga na kuweza kupokea uponyaji wa papo kwa papo pale ambapo walipopata ajali. Baada ya kufika kwa Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga waliweza kupokea uponyaji na kutembea papo hapo.
Na kuponya miguu, na kuponya kichwa, na ponya maisha yako. Na kwa ajili ya leo hautatembelea miti tena, wewe utatembea kazini.
Uwe mzima. Minyororo yako imekatika.
Sasa Mtume wa Urejesho unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya simu ambayo unayoweza kuitazama katika runinga yako. Hakika nawe utapokea uponyaji wa papo hapo katika kipindi hiki ambacho unaweza kuwasiliana naye na kumtazama Mtume wa Urejesho Dr. Peter Nyaga. Sasa Urejesho TV unaweza kuitazama popote pale ulipo barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, ambapo unaweza kufunguliwa matatizo na shida mbalimbali, mikosi, laana, nuksi, matendo ambayo kwako hayaendi sawa, basi Mungu yu tayari kukusaidia kupitia Mtume wa Urejesho Dr. Peter Nyaga. Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga aliweza kufungua watu ambao waliokunywa maji ya upako, ambao walikuwa hawaoni na sasa wanaona, baada ya kufika katika maombi na maombezi kwa Mtume wa Urejesho Dr. Peter Nyaga.
Nilivyokuja hapa nilikuwa toka jana nilikuwa hali yangu sio mzuri. Lakini nilivyokuja hapa yule mwili kitu kilichokiniuma sasa hivi kimeisha kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Na naamini kwamba Yesu yupo.
Kwa kweli nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa kwa siku nyingi.
Ndio. Ni kitu gani kimetokea pale wakati ulikuwa nakuombea?
Yaani nimesikia ni nguvu ya ajabu imeshuka ndani yangu kuanzia kichwani mpaka chini.
Ndio. Alafu Ukasikia kila kitu kimeondoka.
ikasafisha kila kitu. Kila kitu.
Na sasa uko huru.
Niko huru.
Unaambiaje wale watu wanakusikia kwa radio?
Yaani sijui, nimeshawaambia wengine waje huko kuanzia wiki ijayo, kesho, waje hapa, waje.
Yesu ameniponya. Nilikuwa naumwa macho.
Macho.
Macho haya yanachoma choma kama kuna visindano sindano.
Oh, ulikuwa wewe ndio ambao Mungu aliniambia kwamba kuna mtu vitu vinatembea machoni. Na sasa ni kitu gani kimetokea?
Sasa hivi nimepokea uponyaji Kabisa.
kabisa. Umepokea uponyaji.
Nimepokea uponyaji.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Kwa sasa Dr. Peter Nyaga unaweza kumfuatilia kupitia Urejesho TV ambayo inapatikana Afrika yote kwa ujumla. Yupo tayari kwa sasa kuweza kuwasiliana nawe papo hapo kupitia nambari ya simu ambayo unayoendelea kuitazama hapo na inayopita katika skrini yako. Hiyo ndio nambari ya simu ambayo unaweza kuwasiliana naye Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Urejesho TV, niseme ya kwamba sina la ziada katika kipindi hiki maalum cha Saa ya Urejesho, kipindi ambacho kinakukutanisha na matendo makuu ya Mungu kupitia Mtume wa Urejesho Dr. Nyaga kwa watu waliofunguliwa na kuponywa papo hapo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyokuwa vinaendelea hapa Urejesho TV. Asante na Mungu akubariki.
Huyu ndiye Mungu wa Peter Nyaga. Huyu yeye tena ndiye.